Nipende kuchukua nafasi hii kukusalimia. Ni neema ya Mungu kutukutanisha wakati huu, kukumbushana mawili matatu ili tujijue nafasi yetu. Kwa majina yangu ninaitwa Simon Mponda, mtumishi wa Mungu na wanadamu. Nina kila sababu ya kusema asante kwa neema ya uzima ambaye Mungu amenijalia, lakini na wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, kwa neema ya Mungu uko salama. Nina machache ya kuweza kukumbushana kidogo kwamba tumepewa nafasi kila mmoja kwa nafasi yake kuweza kutekeleza kazi au kufanya wajibu wake tena kwa usahihi kabisa. Na hii sio tu kwa miaka hii ya leo, tangia miaka ya zamani sana tumepewa nafasi ya kila mtu kuweza kutumika. Lakini nitaenda kuzungumza nafasi tulio nayo. Mungu anasema kupitia Isaya 58 mstari wa kwanza ule a, anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Kelele sio kelele za kupayuka kwamba usikike unatoa sauti sauti, hapana. Piga kelele za kufundisha, tena usiache kukaripia, kuonya. Mungu anamwambia Isaya, kwa sababu Isaya alipata neema, anaambiwa kwamba asiache kupaza sauti ile ya Mungu ambaye amesikia. Kwa hiyo anapaswa kufanya nini? Kutangaza habari hiyo ya watu kutubu dhambi, kuacha njia mbaya na kufuata matendo mema ya amani. Hata mimi leo nakuja, sio kwamba naweza nikasema na nina sauti kiasi hicho, lakini nakuja kusema kwamba kama Isaya anapewa nafasi kwenda kuambia watu na hao watu walio katika hatari, anaambiwa usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Mungu anataka tufanye hivyo, na hakuishia hivyo. Watu kama hawasikii, anaenda kwa kusisitiza tena kwa mtumishi mwingine. Isaya amesema kwa kiwango chake, lakini akaona kuna nafasi ya kutuma na mtumishi mwingine akaseme habari hizo. Yeremia 22 mstari wa 29 anasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Isaya amesema tubadilike, tuwe na upendo, tuache dhambi, na akapaza sauti yake kwa muda mrefu, miaka mingi sana. Lakini naye Yeremia anakuja tena kwa kusisitiza hilo hilo, nchi, ameita nchi mara tatu. Neno la Mungu tulisikie, na tukilisikia tulifanyie kazi, tulitende. Haijalishi wewe nani, umesimama wapi, uko katika daraja gani, wewe unaheshimika kwa kiwango gani, ulisikie neno la Bwana Mungu aliye hai. Lakini akatukumbusha kwamba sio tu kwa sababu ya hao watumishi Mungu amewatuma Kwamba ndio kazi yao, yaani kwamba iwe kazi yao kwetu sisi. Hapana. Ezra 10:4 anasema inuka, maana shughuli hii ni yako. Ne? Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja na wewe, na moyo mkuu, na moyo mkuu ukaitende. Moyo mkuu. Kumbe shughuli hii sio tu ya kwao wao, inakuhusu wewe, inanihusu mimi, kutengeneza maisha yetu. Anatutaka Mungu kutengeneza familia zetu, watoto wetu, jamii yetu, kijiji chetu, kabila letu, lakini hata imani yetu, dini yetu. Anataka tutengeneze hiyo kazi, ni ya kwetu wote. Kwa nafasi ulio nayo, tengeneza kwa nafasi uliokuwa nayo. Lakini watu tunajisahau, tunafikiri kwamba tunataka kusikia wao wakihubiri au wakifundisha, na sio sisi tukafundishe. Mungu anataka tutengeneze umoja, upendo, mshikamano, amani itawale ili tuweze kuishi hivyo. Hilo ndio kusudi la Mungu. Inawezekana yakatokea mambo hayo na dhambi ikafika kiwango ikatengeneza hatari, kukawa na hofu kuu. Lakini kwa sababu Mungu ndo amesimama na anatuma watu wake, na ili watu wapate ushindi wa kuendelea kutenda hiyo kazi, watumishi wa Mungu mnaosimama kuwahudumia watu, ikiwa serikalini, ikiwa kwenye dini zenu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa mwanadamu. Lakini ikatokea utumishi wako ukaona unafundisha, kuna hofu, kuna hatari, kwa sababu unafundisha yanayemhusu Mungu. Zaburi 46:2 anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima, moyoni mwa bahari, hatutaogopa hata nchi itikisike kwa kupeleka habari njema, milima itetereke na kutetemeka kwa sababu ya sauti yake Mungu, habari njema. Hatutaogopa. Kwa hiyo hatutaogopa. Tunatengeneza nini? Tunapeleka ujumbe gani? Na Mungu atatupa ujasiri kwa kiasi gani? Simama imara katika nafasi yako, usilete mdhaha katika huduma yako, kwa maana anajua, kwa sababu nchi ina vita, ina dhambi, ina uasi, na hayo yote Mungu akatuambia kama hatutafanya hayo tutapata shida sana. Mataifa yaliyoelimika na yenye kipato, nikisema mataifa yenye uwezo wa juu sana na nguvu zao kiasi hicho, hii sauti wanaweza wasielewe. Mataifa ya chini yaliyo chini, hii sauti wanaweza pia wasielewe. Lakini hawa hawa wakaleta tofauti kubwa kwa kutokulielewa hili neno wala kulisikia neno la Mungu, muongozo wa maisha. Sefania anasema madhara ya kutokutii sauti ya Mungu na kufuata. Sefania 1 mstari wa 18b.
Anasema bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu. Moto wa wivu. Nchi ndio inateketezwa kwa moto wa wivu, na tayari tunaanza kuona dunia majanga ya moto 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 moto. Na katika hali hiyo sasa, kupitia kitabu cha Nehemia, Nehemia 1 anasema hivi: bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu. Nehemia huyu anasema kupitia sauti, Mungu anasema kupitia Nehemia, mkinisikia mimi, mkinirudia mimi, mkinifuata mimi, mkinitii mimi na kushika amri zangu. Asedi, sikiliza, ni raha sana. Kumbe tukishayafanya mazuri yote, anasema ndipo tutakaporudishwa kutoka kwenye udhambi, tutakaporudishwa kutoka kwenye makosa, tukisikia, tukitii, tukafuata maagizo, amri zake na kutenda. Kwa sababu tulienda njia mbaya, Bwana anasema ataturudisha na atatupeleka sehemu ambako yeye amechagua sehemu nzuri, na akasema na jina lake litakuwepo. Mungu akusaidie kupitia neno hili kuangalia nafasi yako. Tamani sana kumjua Bwana na nguvu yake. Ninaitamka hili kwa kila mtu. Wewe kama uko kiongozi, angalia moto gani utawaka kwa sababu ya makosa yako. Wewe kama ni mtumishi wa dini, angalia moto gani utawaka kwa makosa yako. Kuna moto utapita kwa kosa lako. Tengeneza, anasema nirudieni mimi. Tumeambiwa tukishamrudia, tukashika maagizo na amri na kutenda, Mungu atageuza mambo mabaya yote yatakuwa mema. Mungu akubariki sana. Mungu akupe ushindi. Na neno hili hata mimi nimejifunza kwamba napaswa kuwa mkamilifu mbele za Mungu. Mwanadamu si chochote, hata uwe na elimu, hata uwe mrembo, hata uwe handsome boy, hata uwe na mali, hata uwe na elimu ya kutosha, sijui una PhD, una sijui kitu, hakuna, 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 na kama sio kumtaka Bwana Mungu wako. Wewe ni komando, una nguvu bure kama sio Mungu peke yake. Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akukumbuke na uzao wako na maisha yako na watu wako wa karibu. Mungu.